Okay, mtazamaji wa Simamia TV, mara baada ya mchezo kumalizika kati ya timu ya Kabanga Sekondari na timu ya Mabawe Sekondari, ambapo timu ya Mabawe Sekondari wamepigwa mabao matatu, na hapa nipo na kapteni wa Mabawe Sekondari. Habari?
Nzuri.
Pole sana.
Asante.
Unaitwa nani?
Mobili Jafet.
Tumeona kipindi cha kwanza mmetoka bila bila, lakini kipindi cha pili mnapigwa matatu mfululizo. Changamoto imekuwa wapi hasa?
Changamoto ilikuwa kwa mabeki, walikuwa hawachezi vizuri, mipira ilikuwa inaishia huku huku, ilikuwa haiendi mbele.
Na changamoto labda pengine ni kwenye mazoezi, timu kukosa ushirikiano au shida inakuwa wapi?
Changamoto sio kwenye mazoezi, mazoezi tulikuwa nayo, wewe sema tu sijui tumekwama wapi.
Last time tulikuwepo kwenye mchezo wenu mliocheza na Mabawe FC, mkawapiga mabao 4-3, na mlisema kwamba mko tayari kupambana na timu yoyote, lakini tunaona leo mmepoteza. Vipi yale majigambo yameishia wapi?
Yale majigambo kweli tumekubali tumepigwa, ila watarudi na wao.
Watakuja kwenu?
Ndio.
Na pengine leo sasa ahidi mbele ya Simamia TV, watakapokuja kwenu wanachezea ngapi?
Wanachezea 4-0.
4-0.
Ndio.
Kwa nini unajiamini hivyo? Kwa sababu kuna siku tutakuja tena tuzungumze kwamba ulituahidi na hapa leo umefeli.
Ndio, tunaenda kujiandaa na mazoezi sana sana.
Neno moja kwa wachezaji wenzako ambao mlikuwepo uwanjani.
Tufanye mazoezi kwa bidii.
Maliza kwa majina yako.
Naitwa Mobili Jafet.
Asante sana. Mtazamaji wa Simamia TV, tunaenda kuzungumza pia na captain wa timu ya Kabanga Sekondari. Mambo vipi? Hongera sana.
Namshukuru Mungu kwa mechi.
Wewe ni captain lakini pia tumekuona kama goalkeeper.
Ndio maana nimekabidhiwa timu yangu.
Hivi upo kidato cha ngapi hapa Kabanga Sekondari?
Cha 4.
Cha 4. Tumekushuhudia kwenye michezo mbalimbali ikiwemo Hafidh Cup pia ulishiriki, sio?
Ndio.
Hivi ndio ulikuwa goalkeeper bora?
Hapana.
Kuna mwingine ambaye alikuwa juu yako? Ulikuwa wangapi?
Mimi nilikuwa namba 2 hivi.
Namba 2. Majina yako?
Adam Bakari Saidi.
Hongera kwa ushindi ambao umeupata.
Asante.
Kipindi cha kwanza mlikuwa bila bila, lakini kipindi cha pili tumeona mmewacharaza matatu mfululizo. Kipindi cha kwanza changamoto ilikuwa wapi na kipindi cha pili kwa nini imekuwa hivi?
Tukiangalia kipindi cha kwanza ilikuwa ni finish. Finish pale tulikuwa tukifika katikati, machenga mengi, ndio maana tulikuwa tunapoteza nafasi kama hizo. Alafu kiangalia kipindi cha pili tumesikiliza kocha alichotuambia, ndio tumekuja kutekeleza hapa na ndio maana tumepata goli 3.
Nilikuwa nje. Wenzenu wa kidato cha 5 walikuwa wanasema right, kama wangekuwepo uwanjani basi mngefunga hata matano 6 hivi. Hiyo ina ukweli?
Hiyo haijai kupingika, sio 5 au 6. Mwenzao alikuja alikula goli 16 hivi. Sema tu hawa tumecheza O level, advance wakawa wametolewa. Light advance wangekuwa wanacheza hii mechi goli nyingi sana wangekula.
Hivi ni kitu gani ambacho kimekufanya usalie kuendelea kuwa golikipa ambaye unaonekana kuwa bora?
Ni uaminifu, uaminifu.
Na nani alikuvutia kuingia kwanza kucheza na kuwa golikipa kama ambavyo tunakushuhudia hapa?
Nakumbuka nimeingia tu, nimeanza vimechi vidogo vidogo tu. Baada ya kucheza mechi ya Simba na Yanga nikaaminiwa na mwalimu wa michezo, mpaka sasa hivi nazidi kuaminiwa.
Ndoto yako ni ipi katika maisha yako baada ya shule kutoka hapa Kabanga Sekondari na kuendelea huko mbele?
Ni kufanya vizuri katika michezo, pia kujiendeleza.
Captain mwenzako amesema kwamba wanawatamani mwende kucheza kwao, na si kwamba mtaenda kucheza kwao mtachezea 4 bila. Hebu mjibu kwanza hapa hapa.
Watoto tu wa chumba kama wamefungwa na Nyabisindo goli 4, watategemea kwetu ndo watakuja kushinda hizo goli 4. Wachumba tu wajiandae, cha muhimu wafanye tu mazoezi, ila hapa wagusi ni zile zile. Leo tumewahurumia kwa sababu nini? Mazoezi tumefanya siku moja, ndio maana tulikuwa tujajiandaa sana. Kwa hiyo wajiandae.
Lakini Ijumaa iliyopita waliwacharaza Mabawe FC mabao 4-3.
Hapana. Hiyo mechi haikuchezwa na sisi. Walicheza na Nyabisindu ambapo wenye Mabawe walipigwa goli 4.
Yaani nasemea Mabawe Sekondari na Mabawe FC, yani timu ya mtaani na timu ya shule.
Labda uwezo, unaona? Uwezo unatofautiana. Kozi wamekutana na dabi kali hapa. Isitoshe uwanja wenyewe unalizisha. Huwezi kucheza dakika 45 hapa bila kuchoka.
Tarajie nini kutoka kwa wanamichezo kutoka Kabanga Sekondari hapa kwa siku zinazokuja hivi karibuni?
Support. Support ndio kitu cha muhimu. Watu support tufanye vizuri.
Okay, malizia kwa majina yako.
Adam Bakari Saidi.
Mtazamaji wa Simamia TV, kama ambavyo umeweza kusikiliza na kutazama, walikuwa ni makapteni hao kutoka timu zote mbili, Kabanga Sekondari pamoja na Mabawe Sekondari, na umesikia tambo zao, lakini pia tutashuhudia siku nyingine wakikutana na tutakuletea mtanange huo moja kwa moja siku ambayo wataweza kukutana. Endelea kutazama Simamia TV na Simamia.com. Jina langu mimi ni na nyuma ya kamera yuko Mwafrika.